Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 11, ninayo furaha kubwa sana nikiwa hapa bungeni kwamba hatimaye serikali imeleta bungeni miswada ya sheria tatu. Ya kwanza ni mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ya pili mswada wa sheria ya uchaguzi. Ya tatu mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Nimefarijika sana kwa sababu mwaka jana katika bunge la bajeti la mwaka 2022, mimi nilichangia katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria, na mchango wangu mzima ulijikita katika eneo moja mahususi: serikali iweke jitihada za maksudi kuongeza idadi na kuongeza ushiriki na kuongeza ushirikishwaji wa wanawake katika siasa. Na nilifanya hivyo kwa sababu katika hotuba ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan New York kwenye mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa, ilikuwa ni Septemba mwaka 2021, alisema, najaribu kutafsiri kwa Kiswahili, kwamba kati ya mzigo mkubwa alionao kwenye mabega yake, kwamba ndani ya kipindi cha uongozi wake alete mabadiliko makubwa ya kuipeleka Tanzania kwenye Tanzania ya usawa wa kijinsia katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya uongozi na siasa. Sasa sisi tunakwenda mwaka kesho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka kesho kutwa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Moja ya kiu kubwa ni kwamba hadi hivi sasa tukiangalia takwimu za wenye viti wa serikali za mitaa, takwimu za wenye viti wa vijiji bado ni ndogo sana. Hali kadhalika hata tukija kwenye takwimu za wanawake ambao ni madiwani wa kata bado idadi ndogo sana. Vivyo hivyo tukija kwenye takwimu za wabunge wa wanawake wa majimbo bado takwimu ni ndogo. Na nichukulie mfano kwa hapa bungeni, endapo tunataka tufikie 50 kwa 50 katika bunge letu, basi ni dhahiri kabisa lazima tutafute njia ambazo zitapelekea wanawake kwenda kwenye majimbo. Na moja ya njia hizo ni lazima tufanye mapitio ya sheria pamoja na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo baada ya mimi kuchangia kwenye mkutano kwenye bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria mwaka jana 2022, nilipata fursa ya kukutana na Law Reform Commission, nilipata fursa ya kuwasilisha maoni yangu katika kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, kikosi kazi ambacho kilipewa jukumu la kufanya tathmini ya hali ya kidemokrasia pamoja na kutoa ushauri. Nafarijika sana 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 kwamba kwa hakika serikali yetu ni sikivu, imepokea maoni ya wadau, na mimi kama mmoja wa wadau wakubwa katika ajenda hii, tayari kati ya mwaka jana Aprili 2022 mpaka sasa nimeshaandaa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali warsha karibia 4 ambazo wabunge wanawake kwa wanaume tumekuwa tukipitia hizi sheria kwa kina, kutathmini ili kuona zitakapoletwa ndani ya bunge basi nasi tuwe tuna mchango wenye tija, mchango ambao utapelekea kuongeza idadi ya ushirikishwaji na ushiriki wa wanawake katika hizi chaguzi mbili ambazo zinakuja. Na hata leo hii mara baada ya kuahirisha bunge tutakuwa tuna semina nyingine ambayo tutaingia kwa kina zaidi, kifungu kwa kifungu, ili inshallah bunge la mwezi wa Februari tutakaporudi hapa tuchangie, tupendekeze, tushauri na hatimaye tuwe na sheria ambazo zitatuwezesha katika huu uchaguzi tunaokwenda wa serikali za mitaa, tayari tuibadilishe ile taswira na tufikie malengo na maono ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza idadi ya wanawake katika siasa. Hali kadhalika uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo mimi kipekee naishukuru sana Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kufungua njia ya kutekeleza maono, dira na moja ya legacies ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataziacha hapa nchini kwetu. Asante.